Charles Kamuren. So we share the first name, Charles. So we used to share a lot, specifically after 2022 elections. We used to share a lot. And I discovered that he's really true member of ODM, because he was standing all the time talking about ODM. I also learned that he's very faithful. When we assign him duties in our committee, he always delivers. So this is a person that was very committed. Unfortunately, we have lost him. Na nataka niombe kwanza kwamba wale walihusika na kifo ya huyu wasiwachwe, wacha wajulikane, na wacha wajulikane. Na I want kuungana na mheshimiwa huyu kwamba sometimes kama mtu ameenda, African culture, when somebody has died, don't speak negative about that person, because it's no longer about where he's gone. It is about the family. Why do you write nonsense and you are still alive? Why do you fight with somebody who is dead? Hiyo ni makosa kubwa sana Kiafrika. Musirudie hiyo. Kiongozi ameenda, wachana na yeye. Let us take care of the family. Be also human being. That right of that child, that right of that widow, you are not right at all. And that's not democracy. So hii nonsense tumezoea kuandika chafu chafu. Nimeona leo watu wa Kasipul, kumbe wanapenda mtu yao. Munapenda? Hebu inua mikono nione. Vizuri nione. Weka hiyo television leo. This is a very honest person. Wanamuacha hii maneno ya kuandika chafu chafu. And I want to call upon the young people. Please, let us respect this country. The moment we destroy each other, let us respect our dignity. For you to be respected, for you to grow in future, respect the other human being. And that is the way to go. Baba, nataka nishukuru sana kwa kuungana pamoja na sisi kwa serikali hii na kuchunga hii serikali. Tumepata kupumzika when you came in. Na tumepokea wewe kwa mikono yote. So baba, sasa anza kutembea. Kuja nikukaribishe area huko. So wewe najua umekuja Ilchamus, umekuja pata watu wangu minority ya Endorois, umekuwa kwa Marigat, umekuwa kwa Baringo. Kuja salamia watu sasa. Wewe uko serikali, wewe ni serikali. Sasa hii serikali ifanye kazi. Na wale wanatekea ODM kwamba itatoka kwa serikali, endelea kutekea ODM, wako kwa serikali na tuko pamoja na tutaishi pamoja. Na nataka nishukuru Mheshimiwa Prime Minister kwa sababu wakati mlielewana na rais rafiki wako Dr. William Samoei Ruto na mkakawa viti, wewe ulituletea cabinet secretaries ambao ni sharp na wanaelewa kazi, na tumeona ile kazi wanafanya, sisi tumefurahia. So now we shall take advantage of them, wakuje huko watembee na nyinyi ODM. Hata saa zingine ongeanga polepole. Najua mshahara ni huyu ndio anatulipa sisi wote, huyu huyu tu. Sasa nyinyi mnaye mshahara zote, si hii ni serikali yenu? Hii ni serikali yenu. Wacha nione serikali, wacha nione serikali, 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 serikali. Ili nikirudi kwa Rift Valley niambie huko Nyanza yote ni serikali. Baba, wewe ni kiongozi ya Afrika. Tumeshika hiyo mwendo wako na hiyo roho ulisimama kwa Afrika ukiomba hiyo kiti. We are following you, we respect you, we are going to support you, we shall move together. Let us own this government, all of us. Thank you. Asante na pole kwa jamii. Mungu na wapate kuwasaidia mbele.
Thank you very much. Owacho koso ok owacho? Let me take this opportunity to invite Honorable Muthoni from Lamu. Oywage maber koso ok oywage? Gi kabila gi teko.